Hujambo mtazamaji, leo hii tunaweza kuangazia wanabodaboda, masaibu ambayo wanayapitia kiuchumi, usalama na familia zao. Mwandalizi wako ni Mohamed Cheka na mwenzangu
Hamisi Kitavi Nderitu.
Mji huu waitwa Kibwezi. Jiunge nasi, karibu.
Kama unavyoniona sasa hii niko katika stage ya bodaboda na hapa nyuma yangu tayari unaona wamewasili, wako wanaongoja customer zao. Sasa leo tunaangazia masaibu ya wanabodaboda hasa wakati wa corona na kabla corona iweze kuwasili. Majina yako rafiki yangu unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Duncan Mutesa Peter, mimi ni mkazi wa Kibwezi. Fanyaga kazi tu hapa Kibwezi ya bodaboda.
Naomba pia uweze kunieleza shida ambazo mnazipitia kama wanabodaboda.
Sasa tumekuwa na shida sana kutoka hii corona ikuja, kwa sababu tulikuwa tunategemea sana sasa magari yakienda huko Nairobi yanatuletea wageni. Leo watu wamekaa kule sana, kuja tunawabeba, lakini siku hizi magari yafike kule. Sasa tumekuwa hapa tukitegemea tu watu wale wa kutoka nyumbani wa shughuli kidogo kidogo hapa na pale. Ukiangalia sasa uchumi kama sasa iko chini wa bodaboda, kwa sababu gani? Watu kule manyumbani wametulia kule, wanaogopa corona akija tao, wanaona corona iko huku tao. Pia sisi wanatuogopa, wanasema sisi tunabeba watu wengi sana ambao wametoka mbali mbali na huenda tukakuwa na corona, hata wengine wanabidi wanaenda na miguu na walikuwa wanabeba na pikipiki. Haya mapenzi yangu, ningeomba hii ugonjwa tu tuondokee, turudi hali ya kawaida, kwa sababu siku hizi tunaumia tena sana.
Hebu naomba utueleze vipi unamudu hii kazi ya bodaboda kifamilia na changamoto zake ambazo,
Kama mimi saa hii sijaoa, lakini hii kazi naitegemeaga sana, kwa sababu nategemeaga tu siku moja nikuje kuwa na familia, nikuwa naweza kupata chakula, majukumu mengi kupita nini, kupita hii boda boda. Kwa saa hii niko na nyumba naendelea kujenga nyumbani, naitegemea hii kazi, lakini hii kazi imekuwa chini, hata mjengo wenyewe nimesimamisha. Kwa sababu gani? Hakuna pesa. Imeenda chini kwa sababu nilikuwa na akiba zangu, nilikuwa tunaheka kama benki zangu, nilikuwa napeleka pesa kule, lakini siku hizi napiga mtaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hata pesa mwenyewe inakuwa ni ngumu sana kuipata. Haina bidi hata naenda nyumbani kwa tu nimadaiwa, nategemea kesho huenda kukaa kwa kuzuri. Sasa hii kiuchumi naendelea mbaya sana, kwa sababu mwenyewe lazima anidai, na kitambo hakuwa ananidai mimi. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napata dola namlipa. Lakini sasa hii hata yeye mwenyewe anamuelezea uchumi kwa chini, hata yeye mwenyewe anajua kwa sababu ugonjwa wa corona.
na tukiangazia usalama, mambo ya wanapolisi wanaohangaisha kwa sababu ya wakati wa huu wa corona. Manake kuna wakati mwingine naona wakati mmebeba abiria bado askari anawasimamisha, mnampatia ongo. Hiyo tabia sasa iko ambapo sasa pia serikali juzi imeweza kusema watu ambao wanabebwa na bodaboda asizidi mtu mmoja, lakini bado naona mnabebana watu wengi.
Hiyo ukibeba watu wengi, hiyo itakula kwao, kwa sababu ni sheria imetolewa na lazima wafuate. Hiyo inakuwa ni kama kawaida, ni kama kazi yao, lazima angaliane nayo. Lakini sisi inatubidi tunabeba mtu mmoja, kwa sababu ukibeba watu wawili ukipatana nao lazima watakushika na watakusomea mashtaka yako. Kwa upande wa polisi, wewe mwenyewe ukijitia wazimu, wewe mwenyewe itakubidi wanakushika, lakini ukifuata sheria zao hakuna shida iko mahali.
Kwa hivyo wewe unaona njia fupi kusaidiana na polisi ni kuwapatia ongo.
Njia mzuri kwangu mimi naona tufuate tu sheria na masharti yenye wametoa, ndio tusisumbuane na wao.
Ya pili, sasa hivi tukiangalia pia katika hili gonjwa la corona, tunaona pia familia mingi kumeweza kuwa na vituko ndani ya nyumba. Hasa wewe kama mwana bodaboda, wewe familia yako unaimudu kivipi? Na unaona hali venye imezorota?
Mimi kwa familia yetu sisi tumeangalia sana kwa sababu ugonjwa wa corona, kwa sababu sisi tumegundua kama iko ugonjwa huko. Sasa chetu pale tumepata tu masharti pale nyumbani, kuoga maji ya mikono tumeweka, kila kitu pale iko sawa. Lakini si kama kitambo. Kitambo tulikuwa tunaishi maisha poa, lakini saa hii nikiangalia kumekuwa na uhaba mwingi hapo nyumbani bana, kama sana sana uhaba wa pesa hivi, majukumu si kama tulivyoishi kitambo bana. Si unaweza pata mtu mmoja ameketi kule, mwingine ameketi kule, tukiongea hivi ni kama yani ukitupata si watu wa nyumba moja bana. Kile chenye kiko tunaomba tu Mungu kwa kuzuri.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Ishmael Musyoki Wambua.
Okay. Ismail Musyoki Wambua. Naam, tueleze shida mnazopitia hasa hasa nyinyi watu wa bodaboda.
Hii kazi saa hii mazee imekuwa ngumu. Saa hii ukipata pesa ni kula tu na mafuta.
Huu wakati wa corona. Oh, so janga hili la corona limeweza kuaffect kweli kweli. Haya, hebu tueleze kiuchumi vipi, wasikiaje?
Maisha bana imekuwa ngumu.
Hebu compare na hapo awali.
Saa hii unatafuta tu pesa ya kula. Akaunti saa hii haziingii pesa.
Ningependa kujua kwanza jina lako ni nani?
Fredrick Same. Nimezaliwa Kibwezi, kijiji cha Kalungu. Mimi ni mfanyi bodaboda hapa Kibwezi. Yeah.
Sawa, na tueleze shida ambazo mnapitia kama wana bodaboda, na utueleze hii kazi yako ya bodaboda unaimudu vipi ama una survive kivipi ili uweze kukidhi mahitaji ya familia, na utuambie changamoto ambazo unazopitia pia katika hii kazi yako ya bodaboda.
Shida zenye tunazopitia kama wanabodaboda ni juu ya hii corona, hakuna customer, hatupati kazi. Nafanyia pesa dogo kama 200 hivi per day.
Na ukipata hiyo shilingi 200 wewe na familia yako, na kama pia kuna mwenye pikipiki, mnasaidiana kivipi? Maanake naona watu wengi wa bodaboda hapa wameajiriwa kazi, na ambapo sasa ukisema umepata shilingi 200 na kuna ile target ya mwenye pikipiki na bado kuna familia yako, una survive kivipi yani kwa ufupi?
Mimi pikipiki ni yangu, hakuna mwenye nalipianga pesa, najipanga na hiyo soo mbili tu.
Kwa hivyo sasa shida ni kwa wale wameajiriwa, wewe umejiajiri mwenyewe.
Mimi nimejiajiri.
Unaona mwana bodaboda anapita kwa barabara, lakini akiwa amebeba abiria wake, lakini bado askari anamsimamisha na kumpatia ongo kitu kidogo. We unachukulia kivipi hilo swala?
Serikali sasa hapo iko na shida sana juu hata hawataki kuelewa kama kuna corona, bado wanatusumbua kama wana bodaboda.
Sawa. Sasa tuende kwa serikali za ugatuzi. Mungependa serikali za ugatuzi ziwasaidie aje, ama serikali za kaunti ziweze kuwasaidia vipi ili muweze kuwashukuru kwa kazi ile wamefanya kwa watu wa bodaboda, ama usaidizi ambao mnataka kaunti wasaidie kama nyinyi wana bodaboda?
Kaunti sasa tungependelea watusaidie kwa kuambia askari waache kutusumbua juu ya hii corona, na watusaidie na license na insurance. Hapo wanaweza kuwa wametusaidia sana.
Na pia mtaki serikali pia iwapatie pesa kama wale wengine wale, kama hujapata pesa na bado kuna mtu ule wa loan pia anataka ile pesa yake, bado kuna familia na bado hujapata pesa. Sasa kuna usaidizi wote unataka kwa serikali?
Hiyo tunataka, lakini ni ngumu kwetu sana juu tangu tuanze bodaboda hatujaiona tukipewa pesa na serikali.
Pia ningependa unieleze serikali za ugatuzi ama serikali ya kaunti ungependa isaidie watu wa vipi wa pikipiki?
Kama mwana pikipiki, serikali ya kaunti naiomba sana ipungue ulaguzi kwa polisi. Juu wamekuwa wakitusumbua sana na kutunyang'anya pesa yetu.
Na pia serikali za kaunti zimeweza kuwapatia mask ama hizi masanitizer ama vitu vingine?
Serikali ya kaunti imetusaidia sasa sana kwa muda huu, imetusaidia na mask, sanitizer na kutujengea sheds.
Hujambo bwana.
Jambo.
Kwa majina waitwa nani?
Naitwa Alex Sila Mutua.
Alex nani?
Sila Mutua.
Alex Sila Mutua.
Na kuomba kwa ufupi zaidi utueleze juu ya maisha yako. Wafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi ya bodaboda.
Okay, basi asante sana. Tueleze changamoto unazopitia katika kazi yako hii ya bodaboda.
Kazi ya bodaboda, saa hii hakuna kazi. Wafika huku tu wapata hakuna kazi. Wenye ulikuwa umezoea kubeba saa hii hawako. Na saa hii kama umekuja huku imekuwa kama kula kwa shida. Ile ingine customer. Najua customer ingine ulikuwa umezoea kama kubeba asubuhi asubuhi jioni, saa hii hakuna kazi kabisa.
Una compare unasemaje wakati kidogo hapo nyuma kabla ya corona ingie kulikuwaje na sasa corona iko kuko vipi?
Saa hii kumekuwa kubaya. Si kama ule tulikuwa tumezoea, saa hii kumekuwa kubaya kabisa.
Kwani mbeleni ulikuwa unafunga mahesabu ya pesa ngapi na sasa hii wakati huu wa janga hili la corona unafunga na ngapi?
Hapo zamani nilikuwa nafunga kwa siku kama 1800, lakini saa hii wanafanya kama 200
200 peke yake. Una familia?
bado.
Hebu tueleze kiusalama vipi? Polisi wanawasumbua ama wezi vipi wanawaibia? Kuko vipi usalama wenu kama nyinyi wana bodaboda?
Usalama saa hii wamepungua. Kuna hapo nafikia kama kiwango fulani wanaanza kutusumbua, lakini nafikia wakati mwingine tu wanatulia. Najua kama wakati kama saa hii kama huna mask wanakusumbua kabisa, na kama umebeba abiria kama wawili tu bado kwa balaa.
Hebu tueleze kuhusiana na wizi wa pikipiki.
Wizi ya pikipiki kuna wakati ulikuwa umechachachacha kidogo, lakini saa hii mahali imefikia, saa hii imepungua, hatujasikia mambo ya wizi, labda ni hii mambo ya corona ndio imefanya ipungue.
Mbona usemi ni juhudi za polisi? Kwani polisi hawawasaidii? Maanake nilisikia kuna lalama za polisi kuwa ukiripoti eti kwa polisi kwamba umeibiwa pikipiki wanakuitisha pesa nyingine ambayo kwamba pia wewe kwako ni ngumu kuitoa. Hebu tueleze hiyo vipi, inaendaje?
Sasa unaweza fikia mahali ukiwa umepoteza kitu na uende kule polisi wakuambie mwanzo uende ufanye uchunguzi, na ukipata hiyo uchunguzi uwaletee ripoti.
Vipi, kuna hicho kisa cha ambapo kwamba unapeleka ripoti pale police station, ukipeleka unaambiwa toa pesa fulani. Vipi, iko vipi hiyo?
Hiyo haijachacha sana, lakini ile ukifika kule mwanzo wanakuambia ufanye uchunguzi, na ukipata ile uchunguzi ya ukweli uwapelekee, watashughulikia.
Asante sana. Nauliza swali lingine. Vipi serikali za ugatuzi zinawasaidiaje nyinyi wana bodaboda? So far zimewasaidiaje?
Bado hazitusaidii sana,
Vipi, mbona unasema si sana? Mi sasa nikiangalia mko kwa shed. Ndio kuna pande zingine hakuna shed, lakini nyinyi ambao kwamba mko kwa shed mwasemaje? Kuna msaada mwingine mmepata?
bado hatujapata. Hii hatujapata ile kwa ile shedi tuko nayo hii yenye tuko nayo saa hii.
Hamjapata msaada mwingine? Vipi? Aha.
Tulimwambia yule mheshimiwa wetu ilikuwa zimewekelewa nyingi kwa stendi moja, lakini tulilalamika manake barabara ikitengenezwa kuna moja ilitolewa, sasa ikawekwa, ikabidi tuongee nao watusaidie na hiyo moja tuweke kwa hii stendi yetu. Hatukuwa na stendi kabisa, hatukuwa na shedi kabisa kabisa.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema stage walete nyingi na nyingi na nyingi, maanake naona ni moja peke yake. Ama mji wetu wa Kibwezi kuna pengine stage nyingine ama ni hii peke yake?
Stendi ni nyingi, lakini shed ni nyingi.
Shed, nasemea shed.
Shed ni zimewekwa kwa stendi, ilikuwa imewekwa kwa stendi moja, lakini ile barabara ilipita ikabidi zikuwe moja itolewe ipelekwe kwa stendi nyingine, lakini kuna stendi zingine kama tatu hivi hazina hizo shed.
Okay. Nini nyingine unafikiria serikali za kaunti inaweza fanya kwa watu wa bodaboda?
Kwa kututafutia kama leseni, kama watusaidie kama kupata zingine kama insurance hivi ya hivyo.
Okay. Vipi kupata pikipiki imekuwa ni mtihani sana mtu kupata pikipiki yake. Sijui kwanza hii ni yako?
Hii ni yangu hii.
Oh, hii ni yako, lakini wengi unafahamu kwamba hawana pikipiki zao.
Hawana pikipiki, wanafanya kuajiriwa tu,
Wamefanya kuajiriwa. Kwa hivyo unaonaje kama not police wanaitwaje, serikali ya ugatuzi kama ingeweza kuwapatia loan muweze kulipa taratibu, waonaje rai hii?
kwa kweli hiyo inaweza tusaidia hiyo.
Hiyo inaweza wasaidia eh? Basi asante sana, mimi nashukuru kuwa na wewe.
Asante.